Nakupenda ni project fulani hivi ambayo ilichukua muda kidogo kuifanya kwa sababu tulifanya mwezi wa pili nakumbuka. Nilifanya kwa my brother kule Manfocus. Nilitumia beat na brother Perfect Kamexi, alikuwa Bongo kule. So nikamcheki nikamwambia bro, ese nimependa kitu fulani hivi beat nataka nitumie. Yeah, so akanitumia beat nikaenda kuifanya. Then nikaenda nikamcheki my brother pale Dr. Lucky na tukaifanya hii kitu.
Yeah, why Nakupenda na sio kitu kingine?
Nakupenda sababu maudhui ya ngoma yenyewe ilivyo nini. Ukisikiliza kabisa ile ngoma najua kabisa inamaanisha upendo. Ndio maana nikaweka title Nakupenda.
Yeah, mame, labda kuna mtoto mzuri ambaye ulimwimbia huo wimbo, imekakaje hiyo mame?
Of course ina uhalisia kwa sababu tupo kwenye maisha ya mahusiano. Lazima kuna kuwa na ukweli fulani. Unajua muziki ni hisia, alafu muziki ni feelings za kweli. Yeah, so tunaimba kile kitu ambacho kipo.
Yeah, sure.
Yeah. Hatuwezi kutunga kitu ambacho unajua yani hakina kileti maana, lazima utunge kitu ambacho kinaleta maana kwenye jamii.
Kwa hiyo kuna mtoto mzuri alifanya Nakupenda ikaenda mjini.
Yeah, imesababishwa na ndio maana ikawa vile Nakupenda. So ina maana halisi ya muziki wa kweli Nakupenda.
Na mapokezi yalikuwa vipi kwa mashabiki wako pamoja na wanaopenda mziki wako mame?
Cha kushukuru ilikuwa ni tofauti sana nilivyokuwa nimetegemea, kwa sababu cha kwanza ilikuwa nimeipuuzia wakati nimefanya, akasema nitakuja kuifanya, lakini mapokezi yake yalikuwa ni makubwa sana tofauti na nilivyokuwa nimefikiria. Na ngoma zangu zote ambazo nishawahi kuzifanyaga before. So Nakupenda imekuja kuwa ngoma ya kitofauti sana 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 kwangu mimi pia. Kwa imeniongezea kitu fulani kwenye muziki wangu. Yeah, imeniongezea, nimetoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Na kwenye platform zote ambazo nyimbo zinapatikana, Nakupenda ipo kule ama bado?
Zipo kwenye baadhi ya digital platforms, lakini DistroKid zile bado, maana kuna maswala hatujaweka sawa. Yeah, nilikuwa na wish ndani ya wiki kila kitu kitakuwa sawa. Kwenye platform nyingine zile DistroKid, wapo Play. Yeah.
Ngoma kali kama hii na namna ambavyo ilivyo, melody namna ambavyo imekaa, ni kama kuna mtu fulani hivi ambaye bwana amekupa mpunga kwamba bwana niimbie huu wimbo. Hii imekaa vipi mameni? Au umeimba tu kwa sababu ulikuwa umekaa ukaona bwana kuna kitu ambacho nakiona? Hii imekaa vipi? Kuna mtu umemwimbia?
Yaani kumwimbia mtu maybe akupe hela bwana nataka unitungie ngoma unifanyie. Hapana, hizi haijatokea, lakini nimefanya mimi mwenyewe binafsi. Yeah, haikutokea. Najua pia vikogo hivi vitu. Watu wanalipwa hela bana nataka nifanye kazi fulani kwa ajili ya 1 2 3.
Okay, na vipi swala la management limekaa vipi kwa upande wako?
Tunao management ipo. Yaani ni ile ambao unasemaga sio uwekezaji, management. Unajua kuna management na uwekezaji. So tunao management ambayo inasema bana tunasimamia 1 2 3. Maana huwezi fanya kila kitu mwenyewe, lazima kunakuwa kuna process bana, tunaenda hiki, tunafanya hivi, tunafanya hivi. Yeah, management ipo.
Nakupenda bado video ishatoka au bado?
Yeah, ipo lyrics video tayari imeshaachia, ipo YouTube.
Na mapokeo huko mjini YouTube yako vipi mame?
Ni mazuri kwa sababu ni kitu ambacho kama nilivyokuwa nimesema before, sikutegemea mapokezi yangekuwa vile, kwa sababu ni muda mchache sana nimeiachia na tofauti na ngoma nyingine ambazo nishazifanyaga before. So imekuwa tofauti sana sana kwa watu walivyokuwa wameipokea na kupenda.
Kwa Chuga hapa imeonekana soko la music limekuwa ngumu kwa wanamuziki chipukizi. Labda kwa upande wako malengo yako ni yapi? Kustay hapa hapa jijini Arusha ama mipango yako pia ni kutoka hapa na kwenda Dar es Salaam kwa ajili ya kwenda kujiendeleza zaidi kwenye upande wa muziki wako?
Kwa sasa hivi nitastiki hapa mjini Arusha hapa nyumbani, ila kwa baadaye itakavyokuwa mambo yanaendelea tutajua itakavyokuwa mbeleni pamoja na management yangu tuliokuwa nayo, kwa sababu kila siku vitu vinabadilika, muziki unakuwa. Yeah.
Yatisha sana. Lakini pia vipi kionjo cha Nakupenda? Unaweza kutupa kidogo hapa kionjo, kidokezo vizuri hapa cha Nakupenda?
Yeah. Nimejaliwa moyo wa upendo, nikupende wewe tu, nikupende wewe tu.
Nimejaliwa hisia na vitendo, nivifanye kwako tu, nikuonyeshe wewe tu, maana moyo ni kama ua linalochanua litukapo jua. Hiyo hapo mzee. Haya masuala ya pogo tunaambiwaga, lakini kwangu mimi hapa nahisi nipo mimi kama mimi, naimba kile ambacho mimi kipo ndani yangu. So kwa mtu mwingine akisema maybe yupo kama msanii fulani, anaimba kama mtu fulani, ni yeye, lakini mimi naimba mimi kama mimi na nahisi na unique yangu mwenyewe.
Baada ya Nakupenda kuna project gani?
Yeah, zipo project nyingine zinakuja kwa sababu baada ya Nakupenda kuna ngoma kama mbili zitakiwa zifunge mwaka mzima. Yeah, kuna ngoma kama mbili. Kuna kama ngoma mbili za kumalizia mwaka 2025 tupokee 26 tena. Yeah.
Kwa upande wa mashabiki sasa una kipi cha kuwaambia?
Wasichoke, watuvumilie, watusapoti, watupe muda na waendelee kutusapoti. Kwa sababu naamini hakunaga mashabiki wapya, mashabiki ni wale wale. Yeah, mashabiki ni wale wa Diamond, wa Alikiba, mashabiki ni wale wale. So watuzingatie na sisi tunaoanzaga hizi game, tunaanzaga hizi kazi, yeah.
Na kwa upande wa shows vipi, zipo?
Hapo ni kipengele, japokuwa naamini kila kitu ni mipango. Wakati wa Mungu ukifika kila kitu kitakuwa sawa. Mdogo mdogo ndo mwendo.
Ukiachana na Nakupenda vipi, kuna chuma zingine ambazo zimetikisa au ni Nakupenda yenyewe?
Yeah, nishafanyaga My Heart, Let Me Love You. Zimepokelewa fresh lakini tofauti na mapokezi ya Nakupenda ambayo nimeifanya.
Kwa hiyo tuseme Nakupenda imetisha zaidi kwenye ngoma zako ambazo umetoa.
Yeah, na kwangu mimi naweza nikasema ni favorite sana kwa sababu cha kwanza yeye ndio nilipata bahati ya kufanyia hata lyrics videos. Zile nyingine nilifanyaga audios peke yake lakini sikufanyaga video. So hii Nakupenda nimepata bahati ya kufanya lyrics video ndo.
Kwa nini ngoma nyingine hizo video bado, au favorite zaidi ni Nakupenda?
Bajeti mzee, bajeti. Unajua uwezo wetu tunajitafuta mzee, huwezi fanya kila kitu mwenyewe. Lazima ndio maana tunasema kuna uwekezaji na meneja. So meneja atakwambia tunafanya moja mbili tatu, lakini mwekezaji akija anakwambia tunawekeza tufanye kitu moja mbili tatu. So uwekezaji sisi hatuna, ila management ipo ambayo tunasimamia baadhi ya vitu. Yeah.
Na location ya Nakupenda ilifanyika wapi? Ni hapa hapa Arusha au ni nje ya Arusha?
Na hii ilifanyika Arusha hii, ilifanyika Arusha hii, yeah.
Ukiangalia location ni kama Sauzi fulani hivi mame.
Amna unyama tu. Unajua sisi hapa nyumbani tuna sehemu nani, tuna sehemu nyingi sana nzuri za kufanyia baadhi ya vitu. Yeah, tuna sehemu nzuri sana sana. Ifanyikia nyumbani hapa Arusha.
Basi sawa, kwenye social media uko vipi? Wanakupata vipi huko bwana?
Social media zinatumia kama SWABBAH the LIARZ, SWABBAH TZ, YouTube, Instagram, TikTok, kote wanapata kwa jina la SWABBAH the LIARZ, SWABBAH TZ.
Kwa hapa Bongo ni msanii gani ambaye unamuappreciate sana, unakubali ngoma zake, lakini pia anakupa kitu wewe kama mwanamuziki ulipitia huko?
Of course tangu tumeanza kufanya mziki sisi tuseme tunaiga ama tunafanya ambacho wafanya mabrother zetu kina Diamond, kina Alikiba. So nakubali wasanii wote wanaofanya mziki mzuri. Yeah, msanii yote ambaye anafanya mziki mzuri najua bana anafanya kitu kizuri kinaelimisha jamii, kinamwamsha kijana mwingine afanye kile kitu. Mimi namkubali na naiga kutoka kwake. Yoyote.
Umewekewa Kiba na Mondi hapa, utamchagua nani?
Kiba.
Kwa nini Kiba?
Na napenda lifestyle yake anavyoishi hivyo tu, nimekuwa nikijikuta namkubali before hivyo.